Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAVICHA wa Chadema hao limesema kitendo cha mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli Ikulu Dar es Salaam si usaliti bali ni uamuzi wake binafsi na wala hauna madhara kwa chama. Katibu mkuu wa BAVICHA Mwita Julius ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa licha ya Lowassa kwenda Ikulu lakini hajakiuka katiba ya chama hicho, bali aliyoyasema ndio msimamo wake mwenyewe na si wa chama chao. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Jumanne ya wiki hii, waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu Chadema Lowassa alikutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. Magufuli na kusifu kazi anazofanya, hali iliyoibua zogo kutokana na wengi kuhoji kitendo hicho. Ziara ya Lowassa ni kama ilizua taharuki miongoni mwa wapinzani ambao walikosoa vikali kitendo chake cha kusifia kinachofanywa na rais pasi na kukosoa, na sasa uongozi wa BAVICHA unakanusha madai ya uwepo wa usaliti.
Lowassa ametusaliti siwezi kusema kwa sababu hajapingana na msimamo wa chama, ila ametoa mawazo yake kwa kumsifu Magufuli. Lowassa akiamua kurudi CCM, sisi hatuwezi kuogopa, tutamshukuru kwa kipindi chote alichokaa na sisi na tutamtakia maisha mema kama ambavyo tumewatakia mema viongozi wote walioondoka Chadema kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu katiba ya nchi hii inampa uhuru mwanachama yeyote, mwananchi yeyote, ama kuwa na chama au kutokuwa na chama. Ukiamua kutoka Chadema kwenda SAU, hakuna mtu atakuzuia kutoka, na sisi hatuwezi kumzuia au kuogopa au tuanze kusema tumpembeleze Lowassa asiondoke Chadema, ila nina uhakika kwamba hawezi kuondoka Chadema.
Kando na hilo, katibu mkuu amelazimika kutolea ufafanuzi juu ya kauli anazodai zilizotolewa na kaimu katibu mkuu wa UVCCM Shaka Hamdu Shaka zinazomtuhumu Tundu Lissu kwamba hafai kuaminiwa.
Nataka tumkumbushe Shaka kwamba katika mazingira yoyote ambayo yeye anataka kuyazungumza, ambayo serikali imegoma kuzungumza swala lolote linalohusiana na Tundu Lissu, ambao mpaka sasa Shaka atoke aseme kwamba Lissu ametibiwa kwa hela ya serikali shilingi ngapi.